Mwezi Juni Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza na walimu aliwaahidi kuanzisha mfumo maalum kwa ajili ya kukusanya madeni na kuhakikisha yanahakikiwa. Mfumo ule tumeshatengeneza na sasa hivi madeni yanakusanywa, yanahakikiwa na kulipwa kupitia mfumo. Jambo hili kwanza limeboresha huduma kwa walimu. Kwa sababu zamani walimu walikuwa wanalalamika kwanza kudaiwa viambatisho vile vile kila siku. Sasa hivi hawadaiwi tena kwa sababu ukishabandika kimoja siku moja kwenye mfumo hudaiwi tena. Lakini jambo la pili limeimarisha huduma kwa walimu kwa maana sasa hivi mwalimu hahitaji kuniuliza mimi deni langu limeishia wapi, kwa sababu akiingia kwenye mfumo analiona kama liko halmashauri au lipo shuleni au lipo TAMISEMI. Kwa hili ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu ukimweza kumwezesha mwalimu na kumsaidia kumpunguzia changamoto, manake moja kwa moja umeboresha elimu. Sababu sisi watu wa elimu tunaamini shule ni mwanafunzi na mwalimu kwanza. Ukishakuwa na mwalimu competent ambao wako well motivated, una wanafunzi pale unakuwa na component ya shule ya kwanza kabisa. Sasa hapa shule inaweza ikaendeshwa.
Tutarajie nini naibu kwa upande wa miaka 5 hii ambayo sasa ni awamu mpya?
Sasa tumemaliza. Jambo la kwanza kama nilivyosema 2016 ni kuhakikisha kila mtoto yuko shule. Changamoto tuliokuwa nayo sasa hivi kwa maeneo machache ni mrundikano wa wanafunzi. Au miaka 5 iliyobaki ni kuhakikisha kwamba tunapunguza mrundikano wa wanafunzi kwenye madarasa. Tutaongeza madarasa, tutaongeza shule, lakini pia tutaongeza ufanisi wa utendaji wa serikali kwa kutumia mifumo ya kielektroniki na kwa kuboresha mifumo ya kiutendaji. Kazi hii ndio kubwa kwa sababu duniani kote watu wanaanza na access then wanakuja kwenye quality. Lakini jambo la ajabu kabisa Tanzania iliyofanyika wakati tunaongeza access kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kwa walimu na miundombinu, quality haijawahi kuwa compromised. Quality imeendelea kuongezeka, ufaulu umeendelea kuongezeka, na hata wale watoto wetu wanaoenda kwenye SSC za East Africa na SADC, kaangalie matokeo, watoto wetu wameendelea kuongoza kwenye competition ile. Maana yake sio kwamba tunazungumza kwa sababu tunajipima ndani, lakini hata kwenye upimaji wa kimataifa na kikanda bado watoto wetu wameendelea kung'ara. Nyie Global Education Link mnapeleka watoto Ulaya waliomaliza kwenye shule zetu, mtaweza mkatupa majibu kwamba wanaweza kucompete, na wengi wamekuwa wakiongoza na kufanya vizuri. Mwaka huu mwezi wa 9 au wa 10 kama sikosei, mlikuwa na graduation, mliwapa pale zawadi watoto waliosoma Tanzania ambao wameenda kuongoza vyuo vya Ulaya. Kwa niwape tu comfort wananchi kwamba pamoja na kuhakikisha tunaongeza access, lakini kama jambo ambalo halijadiliwi pale kwetu na hatuna compromise nao ni quality.